Tanzania, Tanzania, Tanzania. Katiba ya Tanzania saa hii imenajisiwa. Imenajisiwa kabisa. Juu ya nini? Mama rais ambaye yeye ndiye angekuwa simame atetee nchi kupitia kwa katiba, sasa amefungua mianya, majambazi wajae ndani ya nchi ya Tanzania, watu wangwana wakipotezwa. Sasa saa hii mama, wewe ndio ungesimama kitete, usimame na ile katiba uliapa, maana mama aliapa ya kwamba atatetea katiba na atalinda Mtanzania. Lakini saa hii angalia, mama amegeuza sasa, Mtanzania ni nani? Ni yeye. Hataki kulinda Watanzania, anataka yeye ndiye alindwe. Hakuna katiba ya nchi inasema udhulumu, uteke, uue wananchi, alafu wewe kazi yao ni kulinda na familia yako. Upuzi kabisa. Upuzi kabisa. Sasa angalia, kwa sababu mama na serikali yako na chama cha CCM mmezoea kuteka teka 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 teka. Sasa hii kuna huyu mwanadada mdogo sana, kijana mdogo wa miaka 21, Shyrose, kutoka aliyekuwa katika chuo kikuu cha Msumbwi. Mtoto miaka 21, huyu ni mchukuu. Mama huyu sio mwanao, huyu ni mchukuu wako. Naye pia katekwa, akapotea, amepatikana akichomwa. Sasa tuseme ni nani? Tutasema ni nani ameteka Shyrose? Na tunaelewa kabisa mama kitu hataki ni masomo. Masomo. Imagine mwananchi wa kawaida masikini amejitolea, amesomesha mtoto kutoka chekechea, akaenda msingi, ameenda high school, sekondari, saa hii ako katika chuo kikuu university. Mzazi amegharamika vya kutosha, ameumia, ameacha kuvaa nguo ili aone ya kwamba nyota kupitia kwa mwanawe imeng'aa. Mama unasima nyota sawa Tanzania. Sasa saa hii katiba ya Tanzania imenajisiwa, maana haifanyi kazi. Badala uliapa ya kwamba ulinde maisha ya watu, sasa ni kuharibu maisha ya watu, ni kuua watu. Just imagine, tumezoea ukiteka watu wengine wameliwa na mamba. Mpaka saa hii watu miaka watu wameliwa na mamba, familia zao wako na hope, wako na matamani ya kwamba ndugu yetu labda ako hai, kumbe aliliwa na mamba kitambo. Wametupwa ndani ya msituni, mnyama wamekula, wamewala kabisa. Sasa sasa hii umeweza kuteka. Imagine mtoto mwanafunzi tena wa kike, hata kama wa kike ametekwa, amepatikana akichomwa. Ai jameni, hata kama sijui nikuweke katika kiwango gani, mama, wacha nikupee advice. Kwanza kabisa, umefanya serikali ya nchi ya Tanzania imekuwa ni serikali ya kigaidi. Maana sasa hii Mtanzania halisi afadhali utekwe na majambazi kuliko na utekwe na polisi. Maana majambazi wakikuteka labda wanataka pesa. Yaani ukitekwa na majambazi Tanzania ama wezi wanataka pesa, lakini ukitekwa na polisi maisha umeisha, umeuawa, kwisha kabisa. Sasa Mama Samia Suluhu, hebu hata wewe jiulize. Najua juzi wakati Josephat Gwajima alisema, akasema labda hii utekaji ikikuja labda upate mwanao, yani akapeana kama mfano mwanao ametekwa. Sasa hiyo ndio majungu ya kufunga makanisa. Sasa saa hii Mama Samia, wewe ndio Citizen 001, mwananchi namba 1. Chochote kikitendeka Tanzania, wewe ndio wa kujibu. Tukuulize wewe. Saa hii katiba ya Tanzania imekocholewa, imenajisiwa. Hakuna katiba Tanzania. Maana nini? Katiba inasema kuweko na uhuru wa kuabudu. Wewe Mama Samia umekocholea katiba, umenajisi katiba. Saa hii Tanzania hakuna uhuru wa kuabudu. Katiba inasema kuna uhuru wa kujieleza. Mama Samia Suluhu amekocholea katiba ya Tanzania, amenajisi katiba ya Tanzania. Hakuna uhuru wa kujieleza.
Katiba inasema multi party, yani mfumo, nchi ya mfumo ya vyama vingi. Mama Samia Suluhu amekocholea katiba, amenajisi katiba. Hakuna mfumo wa vyama vingi. Sasa saa hii ukitaka kuwa adui namba moja wa Tanzania wa serikali ya mama ni kukua katika chama cha Chadema. Saa hii wananchi wa Tanzania ambao roho zao zinapenda Chadema wanapitia shida, mpaka inabidi ndani yako ni mwanachadema lakini ufae mavazi ya CCM. Why? Ukiongea ukweli, unajua nini? Kukosolewa. Hakuna mtu muungwana kama mtu wa kukosoa wewe. Huyo ndio mtu atakusaidia. Lakini usema oh mama tano tena, oh mama muungwana, upusi kabisa. Mama, hakuna kitu umetenda. Kwanza kuna kitu hamuelewi. Baada ya Magufuli kukufa, ambaye aliuawa na Kikwete na Mama Samia Suluhu, hao ndio wahusika wakuu wa kifo cha Magufuli. Mama akakuja na mfumo wa 4R. 4R. R ya kwanza ni reconciliation. Makosa alifanya kuleta 4R, hizo R ni Kisungu. Jakaya Kikwete akampea ya kwamba akuje, yeye ndiye alimpea hiyo mfumo eti aingie na 4R. Hiyo 4R ni reconciliation ambayo ni Kisungu na mama hajasoma, ndio maana anateka mpaka wanafunzi, hataki elimu. Kwa reconciliation ni kuunganisha watu pamoja, yaani kama watu walikuwa mbali na serikali mbali ama chama fulani mbali na hiki chama mbali, so to reconcile ni kuweka watu pamoja. Sasa hizo 4R yenyewe pia umekocholea, maana chini yako there is no reconciliation. Saa hii ndio watu umegawa zaidi, eh? Mungekuwa mna reconcile ile mfumo wa kusema no reforms. Hiyo reforms ndio reformation pia iko hapo katika 4R. Kama ndio akina Chadema wametaka hiyo 4R ifanye kazi, we mama ndio tena unageuka hiyo 4R ya kwako, hautaki tena. Maana nini? Reconciliation, hiyo reform ni ile manifesto ya kwako ya kusema 4R. So reformation iko ndani ya 4R. Watanzania funguka akili. Watanzania funguka akili. Hizo 4R za mama, reconciliation ni kuleta watu pamoja, ambayo sasa saa hii umegawa watu mpaka unakamata mwanaume. Katika historia ya Tanzania kumekuwa na rais wengi. Mama Samia Suluhu, wewe sio wa kwanza kukaa katika kiti cha urais. Kumewahi kuwa na wengi, wengine ni hayati, wengine wako hai. Na wewe pia utatoka hapo, utakuja kukufa siku moja ama ukae hai. Ni nani umewahi sikia amefunga kiongozi wa upinzani? Ni nani umewahi sikia amefunga, ameweka ndani kiongozi wa upinzani? Haya, hiyo 4R ya kwako inafanya kazi gani? Maana ni reconcile ni Kisungu. Mulifanya makosa kina Kikwete, mkaandikia mama Kisungu ambacho haelewi, hajui reconciliation ni kitu gani, hajui reformation ni kitu gani. So hiyo R ya kwako ndio wamepitia wanachadema ya kwamba ifanye kazi na idumu. So wewe umeharibu R ya kwanza, umeharibu R ya pili, ya tatu, ya nne. So 4R ni upuzi tena mbele zako tena. Why? Uchaweka hao watu wa ifanye kazi. Reformation ni kufanya reformation. Wamesema kuna lazima kuwe reformation ndani ya nchi ya Tanzania, dume ya uchaguzi, ndiposa nchi iende mbele. Sasa wewe mama umekocholea, umenajisi katiba, umenajisi 4R, umenajisi mpaka katiba ya chama.
Serikali hawezi fanya uchunguzi.
Saa hii hebu niulize sasa, huyo msichana Shyrose alitekwa nyara, mpaka saa hii eti serikali ya nchi ya Tanzania haichaelewa wala haina ufahamu ni nani kateka, nani kachoma. Ni nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo? Ina maana hao hao ndio wanateka, ndio wanaua. Sasa hawezi kufanya nini? Hawezi kujipeleka mahali popote.
Sasa nchi ya Tanzania ndio watekaji wakubwa, ndio wauaji wakubwa. Alafu mama anataka kipindi cha miaka 5, kama hichi cha marehemu kimemshinda, ameua wangapi? Akipata chake ataua wangapi? Kama kipindi cha marehemu Magufuli mama ameua watu na sio chake, hicho ni cha labda tumuone akipata kura yake ambayo ametafuta ataua wangapi? Watanzania, wacha niwaambie kitu moja. Mzungu alikuwa Afrika miaka mingi, lakini wakati Mwafrika aliongea kwa sauti moja, hata kama walikuwa wajinga. Imagine Mwafrika alikuwa na bunduki, Mzungu alikuwa na bunduki, Mwafrika alikuwa na mawe na mikuki, akashinda bunduki alipoongea kwa sauti moja. Tanzania, msipoongea kwa sauti moja, mtalaliwa, mtakocholewa, mtanajisiwa miaka yote. Thank you very much for watching us.
Serikali iko na produce wenye walio.
Amuka, amuka. Serikali ya nchi ya Tanzania, lete watekaji. Mkitaka tuwaheshimu, lete wanaoteka watu na kuua watu Tanzania. Thank you very much for watching us. Hii ni Mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania, kwa sababu mambo kama hayo kwa Tanzania off. Like, comment and subscribe.